Wakazi wa Murang'a wameghadhabishwa na kutofika kwa Rais Uhuru Kenyatta katika hafla iliyokuwa imeratibiwa kuongoza, na vilevile amewatuma mawaziri watatu kumwakilisha. Kwa mujibu wao, ingekuwa vyema iwapo angejitokeza na kuwasikiliza, kwani imekuwa muda tangu watangamane naye.
Waliopangiwa kumlaki Rais Uhuru Kenyatta hapa Murang'a walikuwa ange kwa shughuli ya leo. Rais Kenyatta alitarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika hafla ya kuchangisha fedha kwa ujenzi wa kanisa la ACK Kenol. Lakini pindi muda ulivyoyoyoma, matumaini yalififia. Ilipobainika haji, baadhi ya maafisa wake waliondoka mmoja baada ya mwingine. Baadaye ilibainika kuwa aliwatuma mawaziri watatu wakiongozwa na waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i kumwakilisha. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo walifika kwa wingi isipokuwa mbunge wa Kandara Alice Wahome ambaye alikuwa katika hafla tofauti. Inadaiwa walitaka kutoa mapendekezo kadhaa kwa rais, haswa ikibainika kuwa walikuwa wamempeza. Alipofika Waziri Matiang'i na wenzake James Macharia na Joe Mucheru waliandaa kikao cha faragha kuelewana yatakayozungumzwa kabla ya mazungumzo kanisani. Wengi wa wakazi walighadhabishwa na kutofika kwa Rais Kenyatta. Hata hivyo, viongozi waliopata fursa ya kuzungumza walijaribu kusitiri hali na kuwatuliza wakazi wakishinikiza kuwa uwepo wao hapo ni kutokana na agizo la rais.
We know he's our leader in this Mount Kenya region. He's our able president that we voted for, Kumera na Kumeria, and we are happy of the kind of work that he's doing.
Even if he is not here physically, he is here spiritually. I have no doubt about it. When I see Matiang'i, I see the president. I have no doubt about it. And
Our gospel, like Mucheru has said, is about development. We're not here to talk about zile siasa padei, siasa padei. As we know, if you bring development to our people, the rest of the things you follow in right place.
Murang'a people support the president 100%. And by the way, I want to reiterate, some people have been talking of a political bedroom. This is Uhuru Kenyatta bedroom.
And our president loves us and loves Kenya so much that he actually accepted to have a handshake with Raila Amolo Odinga. That was a miracle. And the beauty of that miracle is that we've been able to focus on development.
Our president apologizes, but he has sent us with his offering, and we are going to work together to support you to ensure that the Lord's sanctuary is built.
Wakazi wa kaunti hii ya Murang'a wamesema hawajafurahishwa na kutofika kwake Rais Uhuru Kenyatta, kwani walidhani kuja kwake hapa katika eneo la Mlima Kenya lingesaidia sana kupunguza mihemko ya kisiasa. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Murang'a.